Bismillahi rahmani rahim. Salamu Allah alaikum wa rahmatuhu wa barakatuh. Kwanza nakushukuruni yote na kuwashukuru wote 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 ambao pia wanawashukuru nyinyi. Lakini kumekucha salama leo ikiwa ni siku ya Ijumaa. Kumekucha salama ni siku ya Ijumaa hii tarehe 27 mwezi wa 5 2022, ambapo nimeulizwa mapema kabisa asubuhi hii na mmoja kati ya wasomi vijana wetu kuhusiana na kadhia ya video ambapo Sayyid al-Fadhil Professor Nurdin Abdullah Ahmad Mangochi At-Tahawi anaonekana kule akiwa anakwenda na wimbo ambao si wa Kiislamu hasba makulatahu. Naam, kwanza kabisa mimi nasema kwa kuanzia mwisho kabisa. Kusema kweli sikusudii kusherehesha sana maudhui wala kufafanua sana, isipokuwa nakusudia kuleta vipengele muhimu kwa mtazamo wangu kwako, ili ukae sawa kwenye mambo kama haya kwa sasa, na tunasema yuraa dhalika mustakbalan. Ama maudhui anasema ilitokea hivi, ni kwamba pale kwenye shule ya Ocean ambayo ni shule ya kwake yeye mwenyewe, palikuwa na graduation ya form 6 tarehe 22 mwezi huu siku ya Jumapili. Na shule Ocean Secondary School ni shule ya kwanza kabisa private school katika ukanda wa kusini. Inatoa huduma nzuri na inapendwa na watu wote. Kwa hiyo pale kuna wanafunzi wengi Waislamu na wafanyakazi pia, na wanafunzi wengi wa Kristo na wafanyakazi pia. Na kama ilivyo desturi kwenye graduation mbalimbali za shule za namna hiyo, kunakuwa na graduation ya Waislamu na graduation ya Wakristo au baadaye graduation ya pamoja. Lakini pale hawafanyi hivyo. Graduation inakuwa ni moja, inawahusu wote, ila panaweza pakatokea risala ya Waislamu, risala ya Wakristo na mambo yanakwenda namna hiyo. Kwa hiyo si ajabu kutokea kitu cha Kikristo katika eneo kama hilo. Naam, hasba makulatahu. Lakini anasema Profesa Nurdin Abdullah Ahmad Mangochi kwamba alichofanya na ambacho kilitokea ni kwamba alitafsiri qul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad kama sura ambayo ni fupi yenye kujumuisha tauhid, yani tauhid ya Mwenyezi Mungu, sura inayoonyesha upweke na hali ambayo Mwenyezi Mungu anatofautiana na vitu vingine vyote, vitu kama vitu na hata vile ambavyo vinavyoitwa waungu. Sasa tafsiri hii anasema Profesa Mangochi aliielekeza kwa Wakristo waliokuwa wamehudhuria pale kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja na kadhalika na kadhalika. Sasa ndo akasema sasa nyinyi Wakristo mna ubeti au mna abiyati mnazoimba zina maana hii ya ujumla ya qul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Anasema kama kuna mtu anakusudia katika kusema hakuna Mungu kama wewe, anakusudia mwingine asiyokuwa Allah ni yeye. Lakini mimi nikizisikiliza beti hizo, hakuna Mwenyezi Mungu, hakuna Mungu anayepaswa kuitwa Mungu kama wewe, yani hakuna mwingine, lam yalid. Kwa sababu akitokea mwingine hata kama Yesu, mbona amezaliwa? Kwa hiyo huyu atakuwa ana sifa kama za kwetu, lakini ambaye hana sifa au ana sifa ambazo sisi hatuna ni huyu mmoja Allahu, na ndio as-Samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Anasema hivi. Sasa kukatokea mambo madogo, lakini bahati mbaya watu wameongeza. Anasema kwenye ile video ule mchanganyiko ule haukutokea kwa namna ile kabisa. Anasema mimi sikuona ule mchanganyiko wa namna ile na nilikuwa niko mbali, sema kwa sababu video inapigwa niko mbali kabisa na wale watu.
Lakini sasa video ilivyopigwa pale, anasema imechanganya kabisa, anaonekana yuko katika mchanganyiko mkubwa. Lakini anasema mimi nilikwenda pale kuthibitisha, kuwataka hawa waitumie hii kumwelewa Mwenyezi Mungu, na nikawasihi, anasema kwamba sasa kama kuna anayekusudia mwingine asiyokuwa Allah aache. Allahu Samad ni huyu mmoja, Allahu na sio mwingine. Naam. Ndugu zangu wapendwa, hiki kilitokea pale Mtwara tarehe 22 na kimeshughulisha watu. Sasa mimi kama Harith Othman Nkussa Sanda na Hato Ibn Mriva nasema kwamba mijadala niliyoiona ina mirengo miwili. Kwanza kuna mrengo wa ubaguzi, halafu kuna fikra za kikoloni katika mijadala hii. Naam, wacha nikuonyeshe Sayyid al-Fadhil Maulana ili unielewe na kurudisha nyuma hadi mwaka 1991 wakati natoka Bolisa mimi. Wakati natoka huko, ieleweke kwamba kule kuna kabila tukufu la Warangi ambao nao pia walikuwa na shairi za kwao ambazo walikuwa wakizimba huko nyuma kabla ya Uislamu. Lakini moja kati ya shairi maarufu na yenye heshima sana, kuna ubeti mdogo sana unasema haumbaje na malova, basi hivi tu. Naam, wimbo huu unamaanisha tena, huu hauimbi kwa sauti ya ajabu sana kama hivi tu nilivyoimba, haumbaje na malova, hivi tu hivi tu, hakuna nagma yoyote, hakuna kuruka sana, hakuna kuchanganyika sana sana, hamna, ni hivi tu. Ima wazee fulani au akina mama wanakuwa wameimba, yani taratibu tu hivi, wala hakuna vurugu kubwa. Naam. Sasa wimbo huu unamaanisha kwamba Allah Mwenyezi Mungu, yani mwenye nguvu, hii ni ulimwengu na maua, basi hivi tu. Yani maana yake ni kwamba wakubwa wanakufa, waheshimiwa wanafariki, matajiri wanakufa, mabinti wanakufa, vijana wanakufa. Kwa hiyo kuwa makini ndugu yangu, kuwa makini, ujiandae kwa maisha huko mbele, yani usiringe sana. Ndio maana ya wimbo huu. Lakini ndio hivyo tena, hivi karibuni umeonekana ni wimbo wa kishenzi kwa sababu unaonekana unatumia lugha ambayo ni ya Kirangi. Nimetoka na mimi mwenyewe nikiwa na fikra hizo pia miongoni mwa, sio wewe tu ulioshangaa hivyo, lakini mimi pia nilishangaa. Lakini nilipofika Markazul Islami Al-Masri bi Dar es Salaam Tanzania tarehe 21 Oktoba 1991, nilipofika tahdhir be ubaoni, neno la kwanza nililokuta limeandikwa baada ya Bismillahir Rahmanir Rahim pale ubaoni, nimeusoma ubeti huu ufuatao, ndio nimekuta umeandikwa pale. Umeandikwa wahan lisalma thumma wahan waha ya laita ainaha lana wafaha. Mwalimu yeye aliandika hivi na alishia hapa mwalimu, yani akisema uzuri na urembo ulioje wa Salma, wallahi mrembo mrembo, natamani macho yake na kinywa, mdomo, tabasamu yake ingeipata ile na kadhalika. Hii nimeikuta ubaoni kwenye Markazul Islami Al-Masri, yani kwenye chuo cha Kiislamu. Hapa ni wimbo mzuri tu, lakini ule wimbo haumbaje na maluva ambao unaosema jamani, kuweni makini, dunia hii ni ya kupita, ule ni wa kishenzi. Hapa natia, na hapa ndo naposema kuna kaubaguzi kidogo katika tafsiri ya Qur'ani. Ziko njia nyingi za kutafsiri, lakini tafsiri ya watu wa mwanzo hasa Ibn Abbas, na ndio aliyoipita Sheikh Professor Nuruddin Mangochi, ni hali ya kutafsiri Qur'an kwa kutumia maneno ya wale unaowaelekea yanayolingana na utamaduni wao na desturi yao na lugha yao, kwa kutumia yale maneno ambayo wao wenyewe wameyazoea, wanayapenda, wanayafahamu vizuri, ikiwezekana maneno walioyatunga wao wenyewe. Ndio ilikuwa njia ya tafsiri kwa wanazuoni wa mwanzo, ikiwa ni pamoja na Ibn Abbas. Narejea Al-Itqan fi Ulum al-Qur'ani ya Suyuti, utaona pale orodha ya maswali 190 aliyoulizwa Ibn Abbas na Marzuki na mwenzake walipokuja kumuuliza awaeleze Gharibi al-Qur'an, kwa sababu ndio katika elimu za awali kabisa za Qur'ani. Utaona wanamuuliza maswali 190, hili maana yake nini kwenye Qur'an? Akisha wajibu wanamuuliza, haya tuletee bait au wimbo wa Kiarabu ambao utakuwa una maana maneno haya, neno hilo lina maana kama hii, au sentence hii ina maana kama hii iliyoko, au ibara hii ina maana kama hii iliyoko hapa. Aliwaletea ash'ar za Kiarabu za wakati wa Uislamu na za Jahilia, na hakuna tatizo lolote. Na Ibn Abbas ni mashuhuri sana kwa utaratibu huu wa tafsiri, na kuna vitabu vimetungwa majazi nini ambavyo vinaonyesha namna ambavyo Qur'ani inatafsiriwa kwa kufuata maneno mengine ambayo yatawafanya hawa wenye utamaduni huu kuketch ile maana kirahisi. Ndicho alichofanya Profesa Nuruddin Abdullah Ahmad Mangochi. Unajua hii elimu kama ya gharibu al-Qur'an au majaz nini ni katika elimu ambazo watu Waislamu wameziacha hata katika maeneo, hasa katika maeneo ya kwetu haya. Lakini zingatia, Profesa Nuruddin Abdullah Ahmad Mangochi ni mwanafasihi, ni mwanafasihi. Unaona? Kwa hiyo lazima tukubali ni na ndio taaluma yake, na hata digrii yake ya kwanza ni ya elimu hiyo. Naam, sasa naelekea upande mwingine ili tuelewe kwamba kwa nini nazungumza habari za kikoloni. Ya Sayyidi al-Fadil, ubeti niliokuambia wahan li Salma thumma wahan waha ni katika beti ambazo ni maarufu sana zinazopendwa, lakini kuna ubeti unaopendwa zaidi na ambao ulishika kasi ni ule ubeti ule au ni beti 29 zilizotungwa na Asma'i mbele ya Khalifa, ambapo ubeti unaanza kwa kusema sauti safiri albulbuli hayaja qalbi thamuli. Beti ziko 29, ni beti maarufu sana. Lakini hata hizo ndani ya beti hizo utaona Asma'i anasifu binti, anasifu msichana, anamsifu vizuri tu kwa namna ambayo kusema kweli kama ingekuwa ni katika nchi zetu hizi au Tanzania, Dar es Salaam au Mtwara au Kondoa, mwenye kusema maneno haya ataonekana ni muhuni tu na mtu asiwe na adabu kabisa. Lakini bado beti hizo zimeshereheshwa na masheikh wakubwa wengi wengi. Hata leo ni kwa sababu tu sijajiandaa vizuri kukushereheshea, lakini mimi nimeona tafsiri nyingi, sherehe nyingi za masheikh wakubwa wakiwa wanasherehesha abiyati hizi ambazo kusema kweli kwa huku kwetu sisi zinaimbwa kwenye maeneo mabaya kabisa, yani sio maneno ambayo yanayosemwa na masheikh. Lakini nikupeleke mbali zaidi uelewe kwamba shairi katika lugha ya Kiarabu maarufu ni shairi la Imru'ul Qais. Ni katika ile muallaqatu saba. Kuna vitu vinaitwa muallaqatu saba, mashairi saba yaliyotungikwa au yanaitwa mudhahabat na yana majina mengine saba au ashara. Na muallaqatu saba ina sherehe nyingi. Walioandika sherehe, yani maelezo kuhusu mashairi haya saba yameandikwa na mashekhe na wasomi wa Kiislamu, sio wa Mtwara ya Sajiri wala sio wa Kondoa, ni wasomi huko Uarabuni, kiasi kwamba mashairi haya kusema kweli yangetungwa hapa Tanzania ni mashairi hayafai kabisa, lakini kwa sababu yametungwa Uarabuni na yanashereheshwa na mashehe, sisi tunayatumia mpaka kwenye misikiti tunasherehesha, wala hamna tabu yoyote. Na ndio maana nasema kuna fikra kama ya kibaguzi na kama ya kikoloni hivi. Kwa sababu gani? Huu wimbo unaonekana kama wa Kikristo ambao ameutumia Profesa Mangochi kusherehesha Allahu Samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad laysa kamithlihi shay'un. Akaleta beti ambayo hawa wenyewe wametunga wao wenyewe inayosema hakuna Mwenyezi Mungu kama, na akasema mimi nikisema hakuna Mwenyezi Mungu kama wewe na kusudia Allah. Sasa mwingine anayekusudia kingine ni yeye sasa, na namuomba asikusudie hilo, arudi kumkusudia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana unaona pale Wakristo wenyewe wamefurahi, wamecheka, kwa sababu imetumiwa beti, zimetumiwa beti za kwao kusherehesha Qur'ani. Kwa hiyo wakaona kwamba kuna unasaba, na ndicho alichokuwa anatafuta Profesa Nuruddin Abdullah Ahmad Mangochi. Badala ya kusema qala Sawi, qala Ibn Kathir, hapana, akaona alete kitu kutoka kwao ambacho kitainua hayawiya, na ndio uliona hayawiya, uchangamfu na shati na kuinua na kufanya ukumbi uchangamke. Naam, ndicho alichokuwa Na hiki sio kigeni, sababu hicho kimefanywa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuinua hayawiya. Mnajua makabila mbalimbali wana hata nyimbo nini ambazo ni zinahusu zinatumika, wanajeshi wana nyimbo zao, watu wanaosafiri, wachezaji wana nyimbo zao, hata washangiliaji tu mpira wana nyimbo zao katika kujiweka sawa, katika kuongeza hamasa. Sasa na wakati wa Mtume zilikuwepo na Anjasha ni maarufu, wimbo maarufu aliouimba Anjasha. Mimi nasema wimbo kwa sababu ndio lugha ya kwetu, lakini ukisema kasida, shair ni lugha ya Kiarabu, sisi tuita tu wimbo. Sasa nasema hivi, Anjasha aliimba wimbo siku moja mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati wanarejea Madina, wakiwa na maswahaba, wakiwa kwenye farasi na ngamia, wengine wanatembea kwa miguu. Lakini ikawa sasa pale kuna kadesturi, ngamia wale wakianza kuchoka choka wanaimbiwa, wakiimbiwa watu wanapata furaha, ngamia wanachangamka, farasi wanaanza kuruka na nini. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akaona sasa mmoja katika zake anapata tabu, tena wengine wanasema analia kwa sababu sasa farasi anaruka mpaka anamuumiza, sasa nusura amwangushe. Ndio Mtume akasema ya Anjasha, akamwambia pole pole, rifqan bil qawarir. Hii ni kanuni muhimu sana kwa wataalamu wa usulul fiqh, rifqan bil qawarir, alisema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hapo kuna hukumu nyingi utazipata. Kwanza, wimbo umeimbwa mbele ya Mtume akiwa na wake zake, akiwa na maswahaba, kwa lengo gani? La kuchangamsha, kwa lengo la kuchangamsha. Sauti nzuri imetolewa mbele ya Mtume kwa lengo la kuchangamsha, likafanyika. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumwambia wewe acha haramu utaingia motoni, kamwambia rifqan bil qawarir, pole pole, taratibu, usivunje mtu hapa, usije ukavunja watu, nenda pole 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 pole, yani unaona ndicho alichofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maana kakiri, lakini sasa kaona hapa, na inaelezwa alikuwa anakwenda kwa mke wake anamfuta machozi, kwa sababu alikuwa analia, kwa sababu sasa ngamia wale na farasi wanaruka sana, naam, wanaruka, inakuwa taabu. Lakini hakumwambia wewe una adabu, dhambi, hapana. Kwa hiyo hali ya kuchangamsha ipo hata na imefanyika mara nyingi, na ukumbuka jaria tano waliokuwa wanaimba kwenye nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ile ya Idi. Halafu akaja Abu Bakar Siddiq. Ndio maana mimi sikushangai, wewe ukishangaa leo, basi kwa nini kwenye shule Ocean ukaimbwa wimbo ambao unaimbwaga kwenye maeneo mengine? Lakini Abu Bakar Siddiq alishangaa kwenye nyumba ya Mtume, akauliza amizmar au amazmuru shayatin fi baiti Rasulillah. Alipokuta watoto wanaimba pale, wanaimba nyimbo, wakipiga vitu fulani, akauliza amizmar shaitan fi baiti Rasulillah, hivi zumari ya kishetani leo inaingia kwenye nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Na Aisha alikuwepo wakati huo kama mtoto wake, anamkemea, maana mtoto wake unawachaje? Na sana Aisha alijumuika nao wale. Naam, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtazama Abu Bakr as-Siddiq. Mtume alikuwa amejifunika, akafunua nguo akamtazama, akamwambia ya Abu Bakr, akamwambia dahuma, waache. Hadithi hii ina riwaya nyingi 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 tu, imepokelewa na Ibn Abbas na Ibn Hibban na Baihaqi na Ibn Abi Dunya na Muslim, riwaya nyingi hadithi hii. Na akamwambia dahuma ya Aba Bakri fa inna likulli qaumin eid wa hadha eiduna, waache waburudike, kwa sababu kila watu wana siku zao za kusherehekea. Kila watu, kumbuka, likulli qaumin eid, kuna watu, kila watu wana maadhimisho yao. Kila watu, unakumbuka Mtume, qaumin, kila kundi la watu, Waislamu, watu wa shule fulani. Maana ukisema qaumin, watu wanasema labda ni kila watu wenye dini. Hapana, kuna Wandegereko, Wasukuma, Wazungu, Wahindi, wanafunzi, walimu, kila watu wana jambo lao la kusherehekea. Kama vile Ocean wana siku yao ya kuadhimisha graduation yao wao. Likulli qaumin, Mtume hakusema kila kabila, wala sio kila dini, wala sio kila nchi. Kila kaumu watakavyojikusanya kutokana na malengo yao yanayofanana. Eid, kila kaumu ina Eid, wa hadha eiduna. Na hii leo ni siku yetu ya Eid bwana, siku yetu ya maadhimisho, siku ya kusherehekea. Waache alafu na utaona Mtume alikaa kaangalia, na Abubakar alipokuja hapa radhiallahu anhu, naye aliendelea kukaa na wasikilize wale Wale mabinti wakiwa tena mabinti, sio wanaume, mabinti, akaendelea kuwasikia kwenye nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sio kwenye shule ya Ocean. Unashangaa nini? Lakini zaidi ya hapo, twende moja kwa moja mpaka kwenye msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siku ile walipokuja wale Naswara Najran, Wakristo wa Najran walipokuja pale kwenye msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa lengo la kumwambia kwamba Uislamu haufai, akakaa nao msikitini, walikuwa 12 au wangapi au wangapi au 60 kama kulingana na riwaya mbalimbali, wakiongozwa na Abul Haritha. Sasa walipofika pale, Mtume alishirikiana nao vizuri, akawasikiza, wakawa wanajadiliana nao. Sasa kwenye moja kati ya time ilifika mahala wanataka kuswali, na wakasema sababu tunazungumza hapa hapa, tuswalie hapa hapa. Mtume akasema haya swalini. Maswahaba wakahamaki, wakaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, haiwezekani. Ni Mtume akamwambia wacha uswali. Walipoanza kuswali wale wanaelekea kwingine ambako siko kule wanakoelekea Waislamu wakati wanaswali. Wakaja tena maswahaba wakamvamia Mtume, namna kisi tukwambie bwana hawa hawafai hao. Sasa angalia wanavyotuchafulia sisi, hatuelekeagi huko. Yaani sisi utaratibu wetu sio huu, mbona unakuja hapa na utaratibu mwingine ambao si mzuri kwetu sisi? Mtume ndio akawaambia maqulatuhu shahir, dahum da'uhum wa qiblatahum, wacheni na kibla chao, yani wacheni wafanye ibada yao na wafanye kwa utaratibu wao wao wenyewe, yani wacheni watekeleze desturi yao kwa namna ile ambayo wao wanatekeleza, kwa sababu kwa mujibu wa Uislamu ile sio ibada. Lakini na unafahamu ibada ya Kikristo kwa mujibu wa Uislamu kuna maneno mengi ya shirki, na wacha maneno, ile ibada yenyewe kwa mujibu wa Uislamu ni shirki, kwa sababu haimwabudu yule ambaye sisi tunaamini ndio Mwenyezi Mungu, yani anaabudiwa mwingine. Sasa kama anaabudiwa mwingine, maana yake kwa mujibu wa Uislamu ile ni shirki. Kwa mujibu wa Uislamu, nazungumzia wanadini, maana tabia ya mwanadini ndio hivyo. Hata wenyewe wengine nao wanavutia huko na hiyo, tusirudi nyuma. Sasa lakini hilo limefanyika wapi? Ocean, kwenye msikiti wangu Bolisi, msikiti wa Mzee Asmani Nkussa, msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu, mbele ya Mtume, mbele ya maswahaba, wakamaliza kwa raha zao wale, na wakawa wanaendelea kufanya mambo yao kwa raha zao pale, huku wakishangaa kabisa huyu Mtume, na kwa sababu Mtume, angalia sasa, wewe sio kwanza kushangaa, walishangaa maswahaba, jambo gani tena hili linafanyika? Wewe sio wa kwanza kushangaa. Lakini hata ukirudi nyuma kwenye mkataba ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alisainiana na kufar Makka, wakati walipoondoa neno Rasulillah, neno lile mtume wa Mwenyezi Mungu, wanasema tu mimi Muhammad Rasul, akasema toa hii Rasul, masahaba wakahamaki, unatoaje mtume? Akasema hapana, mtume kwenu, lakini kwa hawa sio mtume. Kwa hiyo tusiwavute sana, wacha. Naam, watukufu wa Uislamu, huu ndio Uislamu, huu ndio Uislamu. Mwisho kabisa ni waombe kwamba tuendelee kuwa watulivu, na hasa sisi Waislamu wa Tanzania tufanye dawa kwa akili, tusitumie nguvu. Yaani tusitumie nguvu kwamba dawa ni kumwambia mtu njoo kwenye Uislamu. Hapana, dawa ni akili, na ndivyo Mtume sallallahu alivyofanya, kwa hekma na kwa basira, kwa ilmu, kwa busara, kwa tabia, kwa kupima, kwa vipimo. Unafanya dawa kwa vipimo. Ndio sasa nimefika hapa, unaangalia geji, dawa ndio inavyofanyika, sio kusema kuwa Muislamu, mimi sio Muislamu, laanatullah. Hapana. Na sisi Waislamu hatutakiwi kudakia pale tunapoonesha kwamba tunaonyesha upole, afu wengine wanasema hao Waislamu hawa. Sasa unaposifiwa kwa sifa ya upole, Muislamu tulia, haikudhuru chochote. Lakini ukisifiwa kwa sifa ya ukali ni mbaya hiyo kwenye Uislamu, hiyo sio sifa yetu. Nikumbushe tena shairi maarufu katika lugha ya Kiarabu, nimesema la Imruul Qais, na ubeti maarufu upo kwenye shairi hilo lenye kurasa 78. Huu ndio ubeti maarufu, yani ndio ubeti nambari moja maarufu kwa miaka yote, sio ubeti maarufu mwaka huu, miaka yote tangu ulipotungwa mpaka leo haujapata ubeti mwingine kupata umaarufu katika jamii ya Kiarabu kama ubeti huu ulioko katika kifungu cha 5 kwenye shairi hili lenye vifungu 7, yani lenye pati 7. Kwenye pati ya 5 Kuna ubeti unasema hivi, ameuandika Mruul Qais miaka hiyo. Mruul Qais unajua amefariki miaka 30 kabla Mtume sallallahu alaihi wasallam hajazaliwa. Alizaliwa huyu miaka 130 kabla ya hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa huyu anasema hivi katika hiki kifungu cha tano, anasifu farasi, anasema mikarrin mifarrin muqbilin mudbirin ma'a kajulmud sakhrin hattahu sail min ali. Huu ndio ubeti maarufu kuliko beti zote kwa sababu ya mpangilio maneno na namna alivyofanya tafrit wa ifrat katika kusifia, yani alivyobuka mpaka katika kumsifu farasi. Anasema farasi anakimbia, wakati unamuona anakimbia kwenda huku, lakini wakati huo unamuona anakimbia kwenda huku. Yani unamuona anakimbia kwenda huku, lakini wakati huo unamuona anakimbia kwenda huku. Unamuona amefika mbele ya kundi, alafu wakati huo unamuona tena yuko nyuma ya kundi. Wakati huo wapi na wapi? Yani anamsifu mpaka anavuka kumsifu kwa wepesi, yani wepesi ule jinsi anavyokwenda kwa haraka yani. Alafu anasema kajulmudu sakhrin hattahu sail min ali, kama vile jiwe kubwa ambalo linashuka kutoka juu kwenye mlima mkubwa kabisa, alafu linasukumwa na maji, linaruka jiwe hivi, linatisha, linakuja, linakuja, jiwe linakuja, linaingia. Watu wanaotaka kutoka kwenye milima wanajua habari. Jiwe kubwa kama hivi likiwa linatoka kwenye mlima juu kabisa, juu kabisa ya mlima kama kiasi kilomita 2-3 juu, mlima umeshuka namna hii, jiwe lile linaruka, linatisha, yani linaweza likaporomoa hivi mpaka likatengeneza barabara kubwa tu kutoka juu. Kila likikuta mti linavunja tu, likikuta mawe mengine lina namna hii. Sasa anasema anamsifu farasi wake namna hiyo, mikarrim mifarrim muqbilim mudbirim ma'a kajulmudi sakhrin hattahu sail min ali. Ubeti huu una kanuni nyeti sana za kivita, una kanuni nyeti sana za kisiasa, una kanuni nyeti sana za propagation, una kanuni nyeti sana za penetration science. Ubeti huu una kanuni muhimu sana za strategic planning, mpango mkakati wa kuendelea uliopangiliwa vizuri kimkakati. Sasa yote haya yapo kwenye ubeti huu tu wenye maneno machache. Lakini ninachotaka kusema hapo, shairi hili amelitunga nani? Mruul Qais ni nani? Ni wathani, anaabudu masanamu, ndio ibada yake. Babake alikuwa ni mfalme, alikuwa ni mtu maarufu mpaka alifukuzwa nyumbani kwake na wazazi wake. Alifukuzwa sababu ni pombe, ni pombe, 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 analala kwenye pombe huyo. Alafu alikuwa ni zani, wahish, fahish, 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 fahish. Ametembea nchi za Kiarabu na farasi wake huku na huku, anafuata starehe disco nini za wakati huo na ngoma, ile ngoma zile zenye vurugu vurugu na maasio, ndio mambo yake yalikuwa, ndio maeneo yake yalikuwa huyu Ibn Imruul Qais. Lakini ubeti wake umeshereheshwa na mashehe kede kede, mashehe wengine ni kwa sababu tu time hamna, lakini ningekuletea video za mashehe wakubwa Uarabuni wanasherehesha bila kujali kwamba bwana huu wimbo sio wa Kiislamu, lakini wanaangalia ujumbe. Na hata ukiangalia wimbo ule ambao niliosema sauti safiri albulbuli, hayyaja qalbi thamuli, utaona ule wimbo aliuimba kwa ajili, ni kama anasema tunataka hela zetu. Na huu hapa, yani kwa nini Mruul Qais? Sababu anaonyesha utamaduni wa Kiarabu kwa kina kabisa. Nilikuwa naweka sawa, lakini biikhtisar shadid ni kwamba ni kweli kabisa graduation imefanyika pale Mtwara, na ni kweli Profesa Nurdin Abdullah Ahmad Mangochi alikuwa anatafsiri Qur'an kwa mbele wa Kristo kwa kutumia kipande cha bait ambayo wao wenyewe wametunga katika kuielezea qul huwallahu ahad, na akasema ile tunaposema hakuna Mungu kama wewe tunamaanisha Allahu as-Samad. Na ni kweli kabisa, anasema mimi nimetoka pale, lakini ule mchanganyiko uliotokea pale anasema haujawahi kutokea kusema kweli, na anafanya uchunguzi ili kuona ni nani alichanganya ile picha namna ile. Na mimi ni mwenzako Harith Uthman Kusa Sada na Hatwa Ibn Mrifa Al-Bolesi Al-Iranji, nikisema assalamu alaikum wa rahmatullahi Wabarakatuh.